Usaliti halifutiki moyoni, linaishi kimya ndani ya nafsi yangu. Ulivunja ndoto, ukazika matumaini, lakini nitasimama, nitapata mwanga wangu. Kovu la usaliti halifutiki moyoni, linaishi kimya ndani ya nafsi yangu. Ulivunja ndoto, ukazika matumaini, lakini nitasimama, nitapata mwanga wangu.
Vipi, mkaje mpenzi?
Namkaje mpenzi? Hivi una akili kweli? Matusi eh. Wanaume wenzio wako wafanya kazi. Wewe ungaambia tuna TikTok hapa isiyokuwa na maana.
Mbona unadharau kiasi hiki?
Mke wako nani? Nimechoka. Nimechoka kuishi na mzigo. Na sio mzigo tu, bali nyumba kwenye kidonda.
Nilipoteza mali yangu na pesa za baada ya uchaguzi. Sasa hizi nimekuwa mzigo mpaka kwa familia.
Upona, lakini kovu baki. Kila nikilitazama kumbukumbu zanirudi.
Umealikwa ile harusi?
Harusi gani shoga yangu?
Tuliletewa vikadi sisi wenzako, hujaletewa?
Ah, shoga yangu siku hizi wanibwaga, wanitupa na mimi ndo kipodozi wako.
Dadako Mao yaendelea vipi? Kisa?
Kisa mume wake wanavurugana kila wakati.
Na nafanya nini na huyu mwanamume bwege?
Wamuita shemeji yangu bwege?
Huo ndo ukweli, najua inauma, lakini lazima tuyaseme, maana uwazi ni dhahiri.
Huo ni wivu tu.
Inaonekana wamjali sana shemeji yako. Kwa nini usiende ukakaa naye at least asione upweke? Mlikuwa mwajifanya sana wajuaji. Sasa acha niwaonyeshe.
Lakini nyuma ya tabasamu lako ulificha kivuli cha usaliti wako. Jeraha hupona, lakini kovu hubaki. Kila nikilitazama kumbukumbu zanirudi. Kovu la usaliti Halifutiki moto.
Wewe tena. Mambo mrembo. Mbona? Sasa ungenipigia hata simu. Ah, huyo tu mi jioni nampa talaka yake bwana. Ya kweli nakwambia. Okay, mbona leo upo ofisi ya mdosi?
Mdosi hayupo, yuko na miezi 3 tarudi, ndio maana mimi nashikilia nafasi yake.
Sawa. Saa ngapi?
Kweli. Saa 7 kasoro.
Kama utojali tunaweza tukatoka lunch. Yeah. Kweli?
Okay. Sawa basi, ngoja tunamalizia hapa. Alafu tunakuja kwa kwako.
Basi sawa. Nakupenda.
Love you too.
Ni kazi ngumu ya kusumbua hiyo.
Fanya nini amekubali kuajiriwa ndugu yangu?
Yalitiririka usiku mwingi, nikatafuta kweli katikati ya giza.
Fresh. Poa, fresh mwanangu.
Acha hili faili ndiye kupe kibanda. Yule madam bwana. Na bwanake, yule mshikaji. Ni baba mdogo tu yule. Na bwanake anatoka kwenda kazi.
Du. Si jamaa ya Shine sasa.
Ah. Piga vitu.
Si jamaa ya enjoy.
Hata kama ongeza mshahara tuwezi jua. So kula vizuri.
Na chonge ya mtu somo.
Unajua mwenyewe ambaye hatuwezi. Ah, usema pole pole. Ujue tuwe pombo.
Sasa yasema wewe kuwaza sana sio?
Lakini bado.
Baadaye Tausi, naenda lunch.
Nitaandika kesho kwa mikono
Wanaume wazima umbea tu. Mletwa na kazi, mletwa na umbea hapa. Shindo.
Sawa bwana. Maybe bahati yake lakini utafanyaje?
Lakini sasa huyu ni lunch hii pia fika.
Excuse me. Hivi mwajua kuwa hapa ni ofisini? Hivi mbona mnaongea mambo ya watu? Mbona mnaongea mambo ya watu wengine?
Wewe kuhusu bwana. Pata shughuli zako.
Tafadhali, tafadhali fuateni kilichowaleta hapa. Kindly.
Madam Secretary, nishakuletea kazi yangu ukaiona ni mbaya. Ama Hamisi ameshaleta kazi yake ukaiona ni mbaya. Ipo. Chana sisi.
Sawa. Wabembeleza sana, wabembeleza sana. Kwani yaani yo mwana nini?
Sababu kwa akifanya basi mko busy hapo. Lakini kama watu angalia sisi tunalifanya. Pigie lunch sisi.
Wacheni kuongea mambo ya watu wengine jamani.
Achana, shakorogeka.
Eish.
Pole wakala ni mind.
Tafuta shughuli zake bana. We, ongea nini sasa hivi?
Linaishi kimya ndani ya nafsi yangu. Ulivunja ndoto ukazika matumaini, lakini nita
Ah, vipi bro?
Poa.
Dadako alinipigia simu akaniambia kama wewe waje.
Kwani lazima?
Najua, lakini si ungenipigia simu tu basi hata ukaniambia poa waje ukanitaarifu tu.
Nimpigie nasikia.
Acha kusema hivyo.
Nishafahamisha dadangu na yeye anatosha.
Acha kusema hivyo. Kumbuka bro, mimi ndio nikulipia masomo yako kutoka form 1 mpaka form 4. Pia mimi nilitumia pesa yangu mwenyewe kumlipia dada yako mahari. Haifai uniambie hivyo.
Mimi ndio wanaume wabora kama wewe wanaweza. Kwani mimi nilikwambia nilipie shule? Na mahari nililipa mimi. Acha ufala wewe. Mimi ningekushauri jipange.
Lakini nitasimama, nitapata mwanga wangu. Kovu la usaliti halifutiki moyoni.
Wewe unakuwaje mwanangu? Ah, mida ya lunch mwanangu na lunch. Ah, kidogo. Kwa Yusuf. Yusuf. Niambie bro.
Poa.
Mambo shwari.
Poa.
Sasa mwanangu, mimi nataka nikuelezee kitu. Nadhani wewe ndo bwana yake Maua.
Yeah, ndo mimi.
Tena wa sheria.
Kabisa kuna shida.
Vizuri sana, shida ipo bro. Bana, mimi mke wako Maua nafanya naye ofisi moja.
Oh, na kazi nyingi.
Ah. Pale ofisini pale na kijana mwenzangu mimi nafanya naye kazi. Sekta moja, yani meza yake meza yangu. Sasa juzi huyu jamaa alitoka na mkeo.
Kumaanisha audit na Maua.
Ambao kama mke wako bana ni mchepuko.
Kwa hivyo nataka kusema kwa mke wangu ananisaliti mimi.
Tena vizuri.
Usiseme hivyo ndugu yangu, mimi namwamini sana mke wangu na wewe sioni kama unaniamini na mimi. Kwa sababu mimi mke wangu namwamini sana na haizi akanifanyia kitendo kama hicho. Cha pili nitakwambia kwa na hii dunia kuna vitu vingi sana mtu anaweza kufuatilizia. Unaweza kufuatilizia siasa, soka, yani vitu vingi sana. Mbona wewe umeamua kufuatilizia mambo ya watu?
Yusufu, sija kwambia maneno haya.
Tafadhali. Sitaki shida na mtu.
Kwa uzuri.
Tafadhali. Niache mimi mwenyewe na mambo yangu. Pata shughuli zako.
Sawa, lakini takuja nikumbuka.
Habari ndugu yangu.
Hujasema nini msikiza wewe.
Salama.
Salamu nyingine
Nilikuwa naulizia kwa bosi gani?
Oh, bosi Ali. Ah, yuko hapo. Hapo amekaa.
Ah, shukrani.
Sawa sana.
Ah, bosi Ali.
Yes, niambie.
Poa, salamu
Karibu sana bwana. Wa salama, vipi?
Nashukuru.
Sawa sana. Leo umeamua kunitembelea.
Ya, maana imebidi kwa sababu hali yenye iko basi ni ngumu ndugu yangu.
Mbona unakaa na nini kule mahali hivyo, unaumwa ama ni nini bro?
Jamani wale ndugu yake Maua yani Anathubutu kunitukana mimi kwangu.
Unamaanisha nani?
Yohana.
Ama kweli watu hawana fadhili. Yule kijana vile ulimsaidia ukamsomesha sana ndio anakutukana wewe.
Nifanye nini mimi yani? Ndio, alafu kibaya zaidi hata mke wangu nikimwambia hatilii maanani kabisa.
Pole rafiki yangu, kwa sababu unajua wewe toka upoteze kazi basi mambo yako siku hizi si mazuri. Sasa mimi nitaongea na boss fulani kwa kampuni jirani, nitamtafuta ili niweze kukusaidia upate kazi angalau kwa kampuni yake.
Lakini mimi nitashukuru sana hata kama ni kuosha choo.
Hapana, ni kazi tu ya ofisi. Okay, sawa, usijali, kwa hili nitakusaidia.
Sawa.
Simama, nitapata mwanga wangu.
Mwanangu sijui nitampata leo jamani. Nijaribu tu. Hivi hakuna watu. Yaani mimi nagonga mlango huku nje, wewe wasikiza nyimbo tu hapa. Eh?
Unamtafuta nani?
Yusufu yuko.
Yusufu? Yule maskini.
Eh? Maskini. Yusufu maskini. Yaani mwanangu leo ni maskini. Baada ya kukusomesha wewe, kukulisha. Hivi usahau kama wewe ndio msomesha. Uko hapa wala bure niwe maskini. Hey, jamani.
Kusomesha. Yusufu hayuko hapa.
Ati? Mimi najua mwanangu mmemroga. Ila lakini yale ambayo mwanangu anapitia, leo utayaona.
Yusufu hayuko hapa.
Kovu la usaliti halifutiki moyoni, linaishi kimya ndani ya nafsi yangu. Ulivunja ndoto ukazika matumaini.
Siko salama kabisa mwanangu.
Mama, kuna matatizo?
Hivi nikuulize, waishi vipi na wale watu ndani ya nyumba? Yohana anakunitusi nini?
Nini?
Amenitusi mwanangu. Nilikwambia yule mwanamke koni wachawi, achana naye. Huku nisikia.
Lakini mama nampenda yule.
Wampenda? Hey, mwanangu yuko wewe peke yako ndio umebaki. Yaani natamani hata Petro angekuwa hai.
Useme hivyo mama, nitalishughulikia hiyo. Turudi nyumbani.
Nenda ukashughulikie mwenyewe mambo yako.
Turudi nyumbani mama.
Kovu la usaliti halifutiki moyoni, linaishi kimya ndani ya nafsi yangu. Ulivunja ndoto ukazika matumaini.
Halima! Halima! Halima!
Na be mume wangu. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi. Mbona hujapiga nguo pasi?
Kumbe kupiga nguo pasi tu. Nilikuwa na kazi nyingi.
Unanisababishia mpaka naenda na kanzu kazini. Kweli? Wewe ulikuwa na kazi nyingi. Yaani jana yote umeshinda hapa nyumbani, unacheza game tu. Alafu leo unakuja kuniambia eti ulikuwa busy. Wewe mwanamke umechoka wewe. Alafu nakuona kabisa unahitaji msaidizi.
Eti msaidizi? Hapo hapana.
Mimi sikulaumu. Nisikilize wewe. Lakini nitalaumu wazazi wako wajinga ambao wameshindwa kukufunza kutekeleza majukumu yako.
Mume wangu, yaani mpaka wazazi wangu wanaingiliana na wapi hapo? Utahusisha wazazi vipi kwa mambo kama haya mume wangu?
Nisikilize. Jioni nikirudi hapo nisikukute.
Mume wangu, lakini
mbavu wewe, niache. Shenzi mkubwa wewe.
Sasa nitaenda wapi mimi wewe ukiniacha? Niende wapi?
Lakini nitasimama, Nitapata mwanga wangu.
Nitaenda wapi mimi?
Kovu la usaliti halifutiki moyoni, linaishi kimya ndani ya nafsi yangu. Ulivunja ndoto Kama tumaini, lakini nitasimama, nitapata mwanga wangu.
Dada ni tamu chakula.
Jambo mke wangu, vipi kazi ilikuwaje leo?
Kwa ajabu.
Pole basi, nitilie chakula nile, nisikia kweli.
Keti hapo ngoja na kutie chakula.
Machozi yalitiririka usiku mwingi,
Bwana pate chakula kibichi mke wangu, unajua mimi ni mumeo lakini.
nikatafuta kweli giza.
Wewe mimi nitoke kazini, nije nipike, nije nipakue, aliyekula na wewe naye kula.
Mama kwa nguvu mpya,
Mke wangu, haupaswi kufanya hivyo. Angalia nataka tuongee.
Kuhusu nini?
nimali
Kuleni huko sishaipea kula.
Na sisi tunaishi hapa ndani, unajua nakaa nikaona bora nimsamehe kwa kila kitu.
muda shahidi wa kila jambo, haki huja hata ikichelewa.
Tuacha vipi? Nisamehe kwa kila kitu mke wangu.
Kazi huna nina kuleni.
Ni sita na kwa maumivu
Kuleni mnenete, maana kama mwana faida. Toke kazini nje pike nini nje pakue nini nini kazi.
la
Lakini dada, unapofanya si vizuri.
Nani wanafanya vipi vizuri? Kuleni.
liliniumiza, lakini halikunivunja. Nitaandika kesho kwa mikono yangu na nitatembea. Nilikuamini kwa moyo wote, nikakupa nafasi ya maisha yote, lakini nyuma ya tabasamu lako ulificha kivuli cha usaliti wako.
Halima, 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 vipi? Kuna nini rafiki yangu?
Dina, mimi siwezi tena kuendelea na haya maisha. Nimechoka kabisa yani.
Basi ngoja nikwambie rafiki yangu, hebu nyamaza unielezee kidogo. Hata kama nikupaki nitakusaidia. Hebu tulia kidogo rafiki yangu. Na hivi ushawahusisha wazazi wako?
Hapana, hapana Dina, ni stori ndefu, wewe hujui tu. Mimi wazazi wangu walikufa na ajali ya barabarani.
Basi nyamaza, nyamaza usilie, nyamaza rafiki yangu.
Na kuanzia huo wakati nilianza kuishi na mjomba wangu, lakini nilipojiingiza kwenye hii ndoa, mjomba hataki kusikia chochote kile kunihusu.
Sana rafiki yangu. Sasa ngoja nikuulize tu rafiki yangu. Mbona msikae tu na shemegi mkasuluhisha na mkaendelea kuishi?
Hapana, mama alinipiga usiku kucha na akasema akirudi hataki kuniona.
Sasa wewe hebu niambie, sasa hivi unapaki unaenda wapi?
Hata sijui rafiki yangu, sijui.
Basi nyamaza. Sikiza tu, ni mimi nakupa tu ushauri kidogo. Wewe paki nguo zako ama utaziregesha ni sawa. Mimi hapa nina pesa kidogo, acha nikupe, utajipanga na maisha. Shika. Hii ni 500. Mimi acha niende mwenzangu, maanake pia mimi ninaacha watoto wangu hawajatoka shule, lakini tutawasiliana. Sawa rafiki yangu?
Asante, asante sana Dina, asante.
Nyamaza lakini usilie, usilie rafiki yangu. Kwa heri.
Halo.
Hello babe, niambie.
Poa poa mpenzi wangu, niambie.
Poa, niko hapa nje babe, ushafika?
Mimi niko ndani kitambo, ingia ndani.
Haya, sana kuja.
Hapo.
Okay.
Ah.
Oh,
Mama huyo.
poa.
Ah.
Niambie.
Poa mambo.
Poa.
Umependeza.
Oh, thank you.
Wow, karibu.
Wewe umpendeza.
Karibu kaya.
Asante.
Oh, vipi? Mbona umechelewa?
Kwa kuna foleni.
Pole. Kikubwa chakula.
Niambie vipi nyumbani kwema?
Hakuna neno.
Poa. Je, alikuwa ninakumisi.
Usijali, ndio ushaniona sasa.
Vipi nani kakupigia password? Ndio maana nakwambia achane naye huyo mkeo vevu. Ingekuwa mpendeza.
Wewe acha tu. Yule mwanamke atakuja kuniua mimi siku moja. Mimi simpendi, namchukia.
Achukua. Nachukua. Alafu mimi utaniachia nani akikua?
Uzuri ushafika mama.
Oh, yaani. Ndio maana nakupenda.
Waiter.
Baby.
Ya vipi?
Poa.
Oh, samahani. Habari zenu?
Nzuri.
Poa vipi?
Poa sana.
Ah, niletee kama kawaida yangu.
Kama kawaida.
Ya.
Na wewe dada?
Chenye cha kunywa mpenzi wangu nitakunywa hicho hicho.
Eh, ni kweli. Asa dakika 0.
Ah, so usichelewe.
Haya, sawa.
Waiter mbona anachelewa?
Sijui hapa.
Waiter. Waiter.
Poleni kwa kuchelewesha jamani.
Ah, wala usijali, wala usijali.
Asante.
Asante sana.
Wakati mwema.
Haya. Cheers, babe.
Karibu.
Thank you. Niambie vipi kuhusu wewe na mkeo umefikia wapi? Unajua nimechoka kukaa peke yangu.
Yaani hapa mpaka jioni mke wangu tayari atakuwa ameshaondoka.
Oh, una uhakika babe?
Nina uhakika ndio.
Ndio maana nakupenda.
Na vipi wewe na mumeo? Kwa nini usiungane na ndugu yako na mkamtimua?
Nadhani itafaulu.
Ndio itafaulu. Na uhakika.
Basi sawa, wacha nimtumie ujumbe. Ndio. By the way, asante baby. Ndio maana nakupenda.
Sawa.
Ndio maana nakupenda mimi.
Usijali. Usijali mpenzi wangu.
Oh.
Ah, lana bro, bagi langu hilo. Najua hii nimekuletea.
Kuna matatizo?
Kwani hujui kama unaondoka? Wewe unaondoka hapo huna taarifa.
Ah, wataka kunifukuza mimi kwangu?
Kwako? Kwako wapi?
Yohana, si vizuri kusema hivi.
Ni hebu nyamaza wewe, mtoto wa kike acha upumbavu. Unaongeaje mbele ya wanaume hivyo?
Angalia basi kaka, hivi mke wangu mbona anajua haya? Tumsubiri yeye basi akuje.
Nani mke wako? Mke wako ama si mke wako wewe ni dadangu. Unaondoka.
Ngoja tumngoje mke wangu basi aje.
Ondoka. Ondoka bana, kuna cha mke wako wewe ni dadangu sio brother. Hebu nyamaza mwambie huyo.
Kwani bado wewe?
Ondoka bana. Ondoka. Unaleta shida hapa. Nenda huko unatulia kodi hapa. Dangu ya kule ndani unakula kodi.
Mnifukuza mimi kwangu mimi.
Nenda huko kwako wapi wewe chini huko. Si vizuri ya nini wewe? Kila kitu ataka. Kwenda huko.
Oh my God.
Funga mlango na.
Nena hebu
Angalia huyu wewe mtoto wa kike, wewe vipi wewe?
Good job.
Nimaliza mchezo. Si nikwambia?
Kazi mtu kuda tu hapa, afanye kazi yoyote, mimi nitoke kazini, mpakue mtu kazi nzuri sana.
Ndivyo nakwambia dada, huyu ndio shida yule. Inaweza kuwa hata ana kodi hapa ndani.
Dada, unachokifanya si vizuri.
Si nakwambia dada.
Naye mtu akaa kwa Yohana afanye kazi yoyote, vyombo viko, kila kitu, mimi nitoke kazini, nipike, mpakue, mfanyeje, mfanyeje, amkatwa.
Nakwambia. Nakwambia. Kwa ndio kuna kodi.
Hey, Yusuf, mambo vipi?
Poa.
Safari za wapi?
Ndoto kwa mama.
Hivi umepata mahali pengine? Ni nani asijua wewe ni mkimbizi nyumbani kwake Maua? Tena una bahati. Ingelikuwa ni mimi, ningekufukuza kitambo sana. Nenda usije kubadili nia. Kwangu kumejaa.
Jamani, mimi simamisha kwani sisikie. Karibu. Karibu mama. Salamu alaikum. Sina haja ya salamu zako. Nilichofuata hapa ni pesa yangu ya nyumba. Mama, tunadaiwa mwezi mmoja tu. Mimi nadai miezi hiyo mitatu. Miezi mitatu? Washtuka nini? Silikuwa tumpatie Yohana pesa. Hayo mimi siyajui. Mimi mpo tu hapa kazi kunenepeana, mimi nakonda tu. Konda kwa ajili ya hela yangu, nilipeni hela yangu. Yohana! Yohana! Mtaitana sana.
Naam dada.
Ulikuwa ukilipa kodi?
Mbona kesho jioni ukuje? Wewe umpata nini hasa?
Kila siku kesho jioni, kesho jioni. Sikiliza wewe kijana, mimi nimechoka. Nimekuuliza swali.
Hapana dada, lakini nitamlipa.
Ulipeleka wapi pesa ya kodi? Sikiliza nikwambie. Mimi naenda, nitarudi baada ya jisaa hilo limoja. Ongea na ndugu yako vizuri. Sawa, asante mama. Na mimi naondoka. Nikirudi hapa naniambia pesa ya kodi ulipeleka wapi?
Kodi hizo kodi nazila sana. Kumwadi mimi sinsumbue.
Rafiki yangu. Wakumbuka ile harusi ya juzi vile venye ilikuwa imenoga wewe.
Wewe usinikumbushe nakwambia.
Eh?
Yaani nakwambia Dina, hapo mimi ndo nilikuwa kama mimi hapo.
Vijora vyetu vya kuwakawaka na nyuma hatuna, tulipigwa pasi. Lakini mpewa mpangaje kuhusu ya sikukuu yenye yaja mwenzangu, sikukuu ya mfungo tatu.
Kwani hujui?
Ehe.
Nakwambia hiyo tayari, na kama huna pia nitakukopesha.
Wewe mwenzangu utaniambia, kwani ulipata bwana wa pesa mwenzangu?
Aka, sina hata mume ila tu.
Hawazipata wapi mwenzangu hizo za madera mapya mapya?
Haujui.
Taenda Warabuni pia mimi. Za nyumbani hazifai. Rafiki yangu, mbona wawa hivyo?
Yusufu, mambo? Karibu ndani.
Kwa kweli nyumba nzuri kweli, lakini kwa saizi kuna mahali naenda, pengine wakati mwingine nikirudi. Ndio.
Haya, kwa heri.
Kwa heri ya kuonana.
Halima, Halima, Halima!
Akili yangu iko mbali kweli.
Yule ni nani?
Ni rafiki tu.
Rafiki?
Si ndio?
Lakini wewe si wajua bibi yake Mustafa?
Hapana Dina. Mustafa alinipa talaka miaka 2 iliyopita. Na sasa niko huru.
Ni kweli nakumbuka ulisoma naye. Je, wampenda mwenzetu?
Nipige close nimalize.
Babe! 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 Jamani, mimi naita mpaka nachoka.
Naona mtu mwenyewe umefika mamjengo. Mambo. Vipi, uko poa?
Nyuma ya tabasamu lako ulificha kivuli cha usaliti wako. Jeraha hupona, lakini
Nina wasiwasi.
Una wasiwasi?
Eh.
Wasiwasi wa nini? Au una wasiwasi na mimi?
Hapana, mama mwenye nyumba anataka kufunga mlango wake.
Mama mwenye nyumba? Lakini babe, si nimekuwa nikilipa pesa ya kulipa kodi kila mwezi.
Silikuwa nikimpatia pesa kakaangu, hapo akilipa zaidi ya miezi 3 sasa hivi.
Babe, usijali. Sawa. Usijali mpenzi wangu, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Unajua wewe ni mrembo sana. Unajua hivyo. Alafu nisikilize. Kwa nini usifikirie kuishi na mimi hapa? Unajua nyumba ni kubwa sana na silipi hata kodi. Hii nyumba inalipiwa na kampuni.
Wazo zuri sana. Lakini kakaangu.
Baby, kakako. Kakako si unajua kibaka yule. Pia unataka aje kuishi hapa? Akituibia aje? Mpeleke hata kijijini huko. Sawa? Umenielewa? Ndio maana nakupenda. Twende ukanitulize basi.
Anga wangu.
Vipi yule dada wa kazi?
Hana neno, kazi yake ni nzuri, anafanya kazi yake vizuri na anafika kazini mapema.
Oh, na vipi nakala za pesa?
Ziko sawa, zote ziko kwenye faili.
Tafadhali zilete.
Sawa madam.
Muda ni shahidi wa kila jambo, haki huja hata ikichelewa. Kovu litabaki kunikumbusha, lakini sitaishi tena kwa maumivu. Kovu la usaliti ni historia ya maisha.
Niite Mustafa.
Sawa madam.
Mambo mengine sijui mambo ya vipi. Mtu mpe pesa za kodi, aende akazitafute mali azile. Ah, ana sijui maisha gani. Saji moja ndo mambo ya vipi yani. Shachoka. Napenda kuteta nini? Maisha mjini yachokesha. Kama mtu ukafanya kazi uje utafute pesa ulipe, watu wengine nao sijui wafanyaje.
Maua, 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 maua.
Maua maua, hapo ulipokuwa na mtoto wa rafiki zako za renti, ulikuwa unatarajia nini? Hata mambo watu wane hapa. Nenda zako Mustafa huko utajua mwenyewe hapa. Utakuja kupambana na mama mwenye nyumba.
Muda nitamlipa.
Huo muda na kupeleka hapo ulipokuwa na pesa ilikuwa hujui kuna muda. Ah, tu nimeweka na wenzako ukale renti uko mbele pia. Bado hamjatoka. Nimesema narudi huko ndani. Umeona sasa? Kama hamjatoka mwenye nyumba yangu. Haya. Kama watoka toke. Nasema muondoke. Haya haya haya. Shika basi waenda, shika. Wewe shika. Hapo mbele. Haya, nendeni. Niacheni nyumba yangu. Tokeni. Tokeni, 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 tokeni.
Nenda.
Kama nendeni huko mniachie nyumba yangu. Mambo ya kukaa tu, kulipa hamna taarifa. Mmekuwa mjishaua mmejiachia. Watu wakaanza kujengwa hii.
Oh, sawa, acha zile faili nitazipitia pitia, alafu nitakwambia.
Naam boss.
Karibu kiti.
Asante boss. Naam boss.
Tangu tukuajiri kazi katika hii kampuni, tumekuwa tukipata hasara kwa kiwango kikubwa sana.
Lakini bosi, tumeweka pesa zetu kwa Lata project.
Lata project, tangu tuweke pesa huko, kama kampuni yenyewe tumepata. Kila mwezi tunaweka pesa.
Sijali bosi. Wiki ijayo nadhani tutapata faida zaidi.
I hope so. Chukua hii file, upitie ripoti zote na uniletee ripoti kamili kuhusu wakati siku.
Sijali boss. I will do what you say. Asante.
Hodi huku.
Nani?
Mimi.
Oh, Wifi.
Yangu huyo.
Oh.
Karibu sana wifi yangu.
Nilikuamini kwa moyo wote.
Niambie vipi nyumbani kwema?
Nyumbani si kwema wifi yangu.
Shakucha.
Kuliko mbona kama una huzuni?
Mama yuaumwa wifi.
Ah, basi sio na huzuni nyingi rafiki yangu.
Sasa kaka kanituma akaniambia nije mpaka huku nije niketi na wewe kidogo hata kama kwa sababu wewe ndo tulobaki naye, tuna mwingine.
Inshallah atakuwa sawa.
Wifi yangu. Sasa kama huo hivyo mumeo ana pressure, stress kibao.
Inshallah Mungu atamjalia atakuwa sawa.
Sasa wifi kule kule kijijini sasa. Bosi anampigia simu kaka.
Tena wengine haya. Haya, kuliko nako.
Pigia simu auliza.
Tamakala mama tamakala huku.
Sasa ndo hapo ndo ninapokuambia mumeo huko akili haimo.
Mara bosi mara mama.
Bosi yake ampigie auliza kuhusu yale mafaili.
Wifi naye mimi nilikuwa ni paswaro basi nasikia sijui bosi yake pressure. Ukadhani
Lazima upasuke wifi yangu, maana kuna kubwa zaidi. Kuna zile 200,000 zile aliochukua akampelekea mama hospitali akalipa bili na nyingine akafanya mambo madogo madogo. Kuna na hizo nazo wifi yangu. Zaulizia
Mbona mambo madogo hayo.
mambo madogo.
Hoki upo.
Wewe.
Ah, we. Nilikuwa nakuta kiasi gani kumbe hivyo tu.
Mbona nataka kunipa raha hivi na mapema mapema?
Hebu jivunie kidogo sikia dunia.
Nipepe.
Mimi basi nilikuwa ni paswaro sikia bosi yake sijui nini, sijui vipi. Kadhani jambo kubwa.
Ah, Sophie. Mambo? Karibu sana. Ah, twende tukatulie kule. Sasa nilikuwa nataka kupigia simu kwa sababu naona umechelewa kidogo. Hii ndo hoteli yangu. Karibu sana.
Nikakupa nafasi ya maisha yote, lakini nyuma
Karibu, karibu ukae.
Asante.
Jisikie uko huru kabisa.
kivuli cha usaliti wako.
Niambie vipi za huko tokako?
Salama sana.
Ah, mbona umechelewa sana?
Ni msongamano tu wa magari.
Okay. Utatumia kinywaji gani labda?
Hata niko sawa.
Kinywaji yote labda, si angalau upate hata soda nini.
Niko sawa. Wakumbuka ukiniambia kijana wako fulani alikuwa anatafuta kazi.
Yeah, nakumbuka ni rafiki yangu wa karibu sana.
Vipi, alishawahi kufanya kazi wapi?
Alikuwa manager kwa kampuni fulani.
Eti umesema manager? Vipi, kwani kampuni yake ilifanyika nini? Au alifutwa?
Kufikia hapo sijajua, labda nimuulize ndio atanielezea vizuri, but ni kijana mzuri ambaye ni mwaminifu sana.
Oh, hapana, usimuulize.
Yeah.
Mimi nitamuuliza mwenyewe.
Okay.
Na umwambie apite kesho asubuhi ofisini kwangu, na kama itawezekana uniletee makaratasi yake kwangu jioni.
Okay, sawa, nitamfahamisha.
Sawa, mimi si mkaaji sana, nitaondoka, niko na kazi nyingi sana za kufanya.
Mbona mapema sana ndo naanza kuingia?
Niko na shughuli nyingi.
Okay, ni sawa basi tutoke wote.
Kwa moyo wote, nikakupa nafasi ya maisha yote, lakini nyuma ya tabasamu lako ulificha kivuli.
Mustafa! Mustafa!
Naam bosi.
Shika.
Lakini bosi, mimi nadhani nimeandaa ripoti yangu vizuri. Kama kuna chochote ambacho hakieleweki, mimi naweza kuelezea bosi.
Ripoti yako sihitaji tena. Ninaudhibitisha umekuwa ukijaa kampuni mamilioni ya pesa.
Lakini bosi, najua fika mimi nahitaji kazi bosi wangu.
Ungekuwa unahitaji hii kazi, ungekuwa makini kabisa na kazi yako.
Lakini hata hivyo bosi, mimi ndo ninayejua mradi wa Lata Project.
Lakini nini?
Na unajua ni kiasi gani inaleta faida kila mwisho wa mwezi.
Sitaki kusikia tena mradi wa Lata Project. Ondoka! Toka ofisini mwangu. Toka! Na hiyo barua ni ya kutafuta kazi. Toka ofisini mwangu.
Bosi, usinifanyie hivyo.
Toka!
Bosi, naomba usinifanyie hivyo.
Toka ofisini mwangu. Ondoka, toka. Ondoka bwana. Toka. Mwizi mkubwa.
Nakwambia yani mimi. Ofisi bangu nasukata.
Odi.
Karibu Yusufu. Karibu.
Asante.
Karibu tukae. Niambie uendeleaje?
Mimi niko sawa, ila tu.
Ila nini?
Unajua nilikuwa nimewamaua, nilimpenda sana, lakini nilipopoteza kazi akanidharau, akamdharau mpaka mama yangu. Imagine kuna siku alinipiga kofi mbele ya mama yangu, hatimaye akanifukuza kwangu. Lakini saizi namshukuru Mungu kwa kuwa nimepata kazi saizi. Vipi na wewe kuhusu?
Yusufu, historia yangu inafanana tu na yako. Mimi pia alikuwa nimeolewa ni Mustafa na tukapendana sana, ila akaanza kunidharau, yaani akaanza
Anakudharau.
kunidharau. Hatimaye mpaka ikabidi akawa yanipiga na kunifukuza, na ndio hivyo nimeanza maisha yangu, ndio kwangu sasa.
Pole, usijali, usijali. Lakini Halima, mimi nilikuwa naomba nafasi kwenye moyo wako tafadhali.
Yusufu, mbona Yusufu mimi nishakupa nafasi muda mrefu tu, yaani tokeo unaingia kwenye hii nyumba nafasi yangu ushapata.
Maini, lakini nitasimama, nitapata mwanga wangu.
Jioni nikirudi hapa nisikukute.
Mume wangu, lakini
Mbavu wewe.
Nimekusubiri sana mpenzi.
Kulikuwa na msongamano wa magari.
Nashukuru Mungu umefika salama.
Nilikuwa nimeenda kuonyeshwa ile nyumba yenye ambayo nitaenda kukaa.
Utaenda kuishi, tutaenda kuishi.
Pole mpenzi, nilikuwa nimesahau. I mean yenye ambayo tutaenda kuishi.
Aha, hapo sasa ndo umezungumza.
Basi fanya haraka, utasubiriwa.
Ah, sawa.
Unimaliza. Muda ni shahidi wa kila jambo, haki huja hata ikichelewa. Kovu litabaki kunikumbusha, lakini sitaishi tena kwa maumivu. Kovu la usaliti ni historia ya maisha, liliniumiza lakini halikunivunja. Nitaandika kesho kwa mikono yangu na nitatembea mbele.
Wow.
Naona mambo mgeni.
Thank you, thank you. I can see it's very nice. Maua, mimi leo tumejuana.
Yusufu.
So what are these people doing here? Wanafanya nini hapa?
Nashangaa hata bado wanafanya nini hapo. Inafaa sasa hivi wakuwa wameondoka hapa.
Okay, I'm giving you people 10 minutes to Hebu tafadhali.
Sawa.
Hebu niachilie mguu wangu. Please. It doesn't go like that. Tafadhali, secretary, I'm giving you.
10 minutes hao watu washatoka.
Naomba nisamehe tafadhali. Mwanangu, dakika 10 ni nyingi sana. Wapatie dakika 5 tu washaondoka. Halima.
You know what 5 minutes means? Rudi hapa nikapata hapa.
Yusufu, tafadhali. Basi fika kama maji. Kuna saa 24 tu peke yake.
I hope you know what 5 minutes means.
Yes.
Sitaki kujirudia. Twende kule kwenye mji wako. 5 minutes.
Nawapatia na hivyo nawaitia vijana watoe vitu vyenu nje. Mnakaa nyinyi wasumbufu sana. Dadangu, basi nakuomba kidogo basi kama basi basi nakuomba. Tuondoka. Sawa, nawapatia dakika 2 ni umetoka hapa. Sawa. Najua yangu ni kazi, ni kazi yangu najua. Nimeenda jikaze. Jikaze yangu sasa kwani.
Kovu la usaliti halifutiki moyoni, linaishi kimya ndani ya nafsi yangu. Ulivunja ndoto, ukazika matumaini, lakini nitasimama, nitapata mwanga wangu. Kovu la usaliti halifutiki moyoni, linaishi kimya ndani ya nafsi yangu. Ulivunja ndoto, ukazika matumaini, lakini nitasimama, nitapata mwanga wangu.